Ndani ya Qur'ani, katika ulumi al-Qur'ani, kuna kujifunza tofauti baina ya tafsiri na taawili. Nini maana ya tafsiri na nini maana ya taawili? Ndani ya ulumi al-Qur'ani kuna kujifunza historia ya makundi ya kiitikadi ya Kiislamu, yani kufahamu maimamia ni nani, kufahamu aljahmia ni nani, kufahamu almu'tazila ni nani, kufahamu almujassima ni nani na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa vile vile wana mirengo fulani katika kuitizama Qur'ani. Mu'tazila kuna baadhi ya aya za Qur'ani wana mrengo fulani wa kutafsiri. Imamia vile vile, Ashaira vile vile, Mu'tazila vile vile, Almujassima vile vile. Sasa kwa nini tutayasoma haya makundi mbalimbali? Kwa sababu baadhi ya tofauti za tafsiri ya Qur'an zinatokana na itikadi za haya makundi mbalimbali. Ndipo mtakapoona tulipokuja katika Ar-Rahman ala al-arshi stawa, tuliona tofauti za tafsiri za aya hii kwa sababu ya tofauti za kiitikadi, misingi iliyowekwa na makundi mbalimbali. Kwa hivyo kuna haja ya kufahamu historia ya makundi na misingi iliyojengeka katika makundi haya katika akida yao inayoathiri kuielewa Qur'ani, inayoathiri kuitafsiri Qur'ani. Kwa hiyo hilo vile vile ni shauri ambalo tutalitizama. Katika mambo muhimu vile vile sana ni ikhtilafu za visomo viraa vya Qur'ani. Kwanza kuelewa vile visomo vyenyewe na ile ikhtilafu iliyokuwepo na kwa nini pawepo na visomo mbalimbali vya Qur'ani. Hichi kikaitwa kwamba ni qiraa cha Hafsi, hichi kikaitwa ni qiraa cha Warshi. Na kabla ya Hafsi na Warshi, huko nyuma masahaba kulikuwa kuna viraa tofauti. Hayo tunahitajia vile vile kuyafahamu. Kuna qiraa cha Abdullah ibn Abbas kilikuwaje? Kuna qiraa cha Ubay ibn Ka'b, kuna qiraa cha Abdullah ibn Mas'ud, kuna qiraa na qiraa na qiraa. Na tutaona kwa namna rahisi na nyepesi itakayomsaidia hata asiyefahamu lugha ya Kiarabu kuweza kuelewa mambo hayo. Hilo ndio lengo la kuweza kusoma mambo ya ulumi al-Qur'an. Kwa hivyo hii ni mifano tu, sio mambo yote ambayo tutaenda kuyasoma. Ni baadhi tu katika haya tuliyoyataja yanayoitwa kwamba ni ulumil Qur'ani. Kwa hiyo mtakaposikia neno ulumil Qur'ani, elimu za Qur'ani, mfahamu kwamba maana yake ni mkusanyiko wa fani mbalimbali zinazofungamana na Qur'ani, zinazoambatana na Qur'ani na ambazo si tafsiri ya Qur'ani. Sasa elimu hizi zimekuwa kutokana na historia, zina misingi ndani ya Qur'ani, lakini zimekuzwa taratibu na Waislamu mpaka zikaekewa manhaji, utaratibu maalumu, lakini misingi yake ni Qur'ani. Nitawapeni mfano. Kwa mfano, at-tadabburu fil Qur'ani, mazingatio ndani ya Qur'ani ni jambo lililohimizwa katika Qur'ani. Qur'ani inasema afala yatadabbaruna al-Qur'an, je, hawaizingatii hii Qur'ani? Aya nyingine inasema am ala qulubin aqfaluha, au ni kwamba katika mioyo yao kuna kufuli, kufuli zake zinazowazuia na kuzuia ile mioyo kuweza kuifikiria na kuizingatia Qur'ani. Kwa hivyo mwito wa Mwenyezi Mungu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu aya inayosema afala yatadabbaruna alquran iliwaelekea wasiokuwa Waislamu.
Kwa hivyo anayetakiwa kuzingatia Qur'ani si Muislamu peke yake, bali asiyekuwa Muislamu kabla ya Muislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba lau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran, lau kama Qur'ani hii ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, basi wangekuta ndani ya Qur'ani kuna ikhtilafu nyingi. Aya hii ilielekezwa kwa nani? Kwa asiyekuwa Muislamu, kwamba bwana, hebu izingatie Qur'ani, itizame kwa umakini, utagundua kwamba kweli imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo anayetakiwa kuzingatia Qur'ani ni kila anayeitwa kuwa ni binadamu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sasa wewe utawezaje kuizingatia Qur'ani? Je, kuna misingi inayoweza kukusaidia ukawa miongoni mwa wale ambao wanazingatia Qur'ani? Ndipo hapa ambapo hivi karibuni wataalamu mbalimbali wa Qur'ani wameingiza at-tadabburu fil Qur'ani kuwa ni miongoni mwa ulumil Qur'an. Kule kuizingatia Qur'ani ni miongoni mwa elimu za Qur'ani. Vipi? Kwa kuweka misingi fulani ambayo ukiifuata vizuri utakuwa miongoni mwa wale wanaozingatia Qur'an. Kwa hivyo kule kuweka principle na kuweka methods ambazo zikifuatwa na mtu anaweza kufikia malengo fulani yaliyotajwa, ile inaitwa tayari ni ilmu. Kwa hivyo sasa mtu anayetaka kuwa ni mutadabbir, mwenye kuzingatia Qur'ani, kuna misingi maalum imewekwa na hatua kwamba fanya vipi, neno lichukulie vipi, weka mahusiano namna gani baina ya jamii zilizopita na ambazo unazoishi wewe. Kwa hiyo kuna misingi fulani tutaiona iliyowekwa kwamba ukiifuata utaingia miongoni mwa wale wanaozingatia Qur'ani.